Kadhalika Mtume alayhi salam hakuifanya siku ya Badri au siku ya Hijra. Kadhalika Mtume alayhi salam hakuifanya siku ya Fathu Makka na siku nyinginezo min al-intisarati, katika siku ambazo kulipatikana nusra kwa Uislamu na Waislamu. Mtume alayhi salam hakuzifanya siku hizo kuwa ni siku za sherehe. Ndio maana jambo hilo halifai. Kadhalika Mtume alayhi salam hakuifanya siku ya Uhudi kuwa ni siku ya huzni wa ma'tami, kuwa ni siku ya huzuni na kuomboleza, ile siku ya Uhudi ambayo ni siku nzito, mwafahamu katika taarikhi kwamba ni siku ambayo walikufa mabwana wakubwa, watu wakubwa katika Uislamu waliofia pale Uhudi, katika vita ya Uhud. Lakini pamoja na hivyo Mtume alayhi salam hakuifanya siku hiyo kuwa ni siku ya kuomboleza. Kadhalika masahaba radhiyallahu ta'ala anhum hawakufanya siku ya kuuawa makhalifa waongofu Umar ibn al-Khattab wa Uthman ibn Affan wa Ali ibn Abi Talib wa ghairihim na wengineo, hawakufanya vifo vyao, ambapo vifo vyao hivi vyote kiangalia, kutilu dhulman, waliuawa kwa dhulma, tayari vifo vya kusikitisha. Lakini pamoja na hivyo masahaba radhiyallahu ta'ala anhum wa baqiyatu salaf na wema wengine waliotangulia hawakufanya vifo hivyo ma'taman, kuwa ni siku za kuomboleza kama wanavyofanya Ar-Rafidha, bali walichokifanya ni kufunga siku hii ya Ashura kwa kutekeleza maamrisho na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwisho kabisa ni maajabu wanaoyafanya Mashia, maajabu wanaoyafanya Mashia katika jambo lao hili la kusherehekea, katika jambo hili la kuhuzunika kwa kifo cha Hussein radhiyallahu ta'ala anhu. Kwa sababu gani? Ni maajabu gani wanayafanya? Maajabu yao ni kwamba inatakiwa Muislamu ujiulize, kwa nini Mashia wanahuzunika sana, Mashia wa Irani na kwingineko popote walipo, kwa nini wanahuzunika na kuomboleza kifo cha Hussein kwamba amekufa shahidi radhiyallahu ta'ala anhu, hali ya kuwa baba yake Ali ibn Abi Talib kutila shahidan, aliuliwa hali ya kuwa ni shahidi, yauma aljumaa, siku ya aljumaa, akiwa anatoka nyumbani kwake anaelekea msikitini kuswali salatul fajr, akauawa shahidan mwezi 17 katika mwezi wa Ramadhani mwaka wa 40. Wala yattakhidhunahu ma'taman, lakini siku hii ya kuuawa Ali radhiallahu ta'ala anhu hawaifanyi kuwa ni siku ya maombolezo.